Shilingi bilioni 62 kwa sekta ya elimu, huku akiendelea kuelezea nia yake ya kuhakikisha kuwa vijana wanapata nafasi za kazi sio tu hapa nchini bali pia ughaibuni. Rais Ruto amezungumza haya katika ziara yake ya siku 3 kaunti ya Meru, ambapo anatarajiwa kuzuru maeneo bunge yote 9 kuzindua miradi mbalimbali pamoja na kuanzisha miradi mingine.
Tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu kwa shilingi bilioni 127 mpya, because education of our children is important and we don't want any child to be left behind. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Timau, kwa sababu kuna wasimamizi wengine wa shule wanauliza wazazi ati oh, pesa ya serikali ya JSS imechelewa, wewe lipa fees. Mimi nataka niwatangazie kama serikali ya Kenya tumetoa pesa kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu. Pesa ya primary, pesa ya secondary, pesa ya JSS, pesa ya TVET. Sisi kama serikali ya Kenya tumetoa hiyo pesa. Hakuna mzazi ataulizwa pesa shuleni, atatoa pesa fulani ati kwa sababu serikali imechelewa. Serikali imechelewa wapi? This is the administration that has a deliberate intentional plan on creating jobs in Kenya. Our housing plan already employs 130,000 young people in Kenya, from architects to engineers to masons to plumbers to electricians and all other trades, including in steel manufacturing factories, in cement manufacturing factories, and many other areas of transport. We have created 130,000 jobs. In our plan on digital jobs, we already have 120,000 young people in Kenya today who are monetizing their talent. They are working remotely on digital jobs. 100.
Mkewe naibu rais Dorcas Rigathi ameonyesha wasiwasi.